Wanahabari pia wanastahiki kupewa uhuru wao wa kupeana habari bila kudhulumiwa na bila kutiswa ama kushikwa na kufungwa bila sababu.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Huku wanahabari nchini wakiendelea kupitia dhulma tofauti kutoka kwa baadhi ya idara na asasi za usalama, wito umetolewa kwa serikali kuheshimu uhuru wa wanahabari. Ni wito ambao umetolewa na Askofu Profesa Balozi Stephen Kalunyu wa kanisa la Nisa, akisisitiza kuwa wanahabari ni kioo cha jamii.
Nchi ya Kenya ni nchi huru, ni nchi iko na demokrasia. Nchi ya Kenya ni nchi huru, nchi iko na demokrasia ya kuongea, nchi ambayo wanahabari pia wanastahiki kupewa uhuru wao wa kupeana habari bila kudhulumiwa na bila kutiswa ama kushikwa na kufungwa bila sababu. Tunataka nchi yetu isirudi kuwa nchi ya Banana Republic, bali iwe nchi ambayo inazingatia uhuru wa press, uhuru ya kuongea na uhuru ya kutembea, uhuru wa kuwa na mali mahali popote, uhuru ya kibinadamu izingatiwe sana, kwa sababu tukiishi bila kuangalia sheria ya nchi itamaanisha tutafika mahali ambao kila mtu atakuwa kwa hatari.
Kalunyu hata hivyo amelaani vikali visa vya kutiwa mbaroni na hata kudhulumiwa kwa wanahabari wanapofanya kazi yao.
Sisi kama Wakristo wa National Independent tunalaani vikali tendo la kuwadhulumu na kuwapiga wanahabari na kuwatisha wanahabari ambao wanatupasa habari. Tumeona hivi karibuni sasa kumeanza kuwa na mtindo ya kushika wanahabari na kuwatisha ili wasiendelee kutoa habari, na hiyo si mzuri. Tunataka wananchi wajue ni yapi yanaendelea wapi, wakati gani, na kama wewe unaogopa kwamba hutaki mambo ijulikane, fanya mambo mazuri. Mbona unafanya mambo mabaya na yakisemwa unataka kuwatisha wale ambao wanafanya kazi hiyo? Tunalaani hiyo kitendo, na sisi kama Wakristo tunataka tuwe na uhuru wa kuongea na uhuru wa vyombo ya habari ili nchi yetu iwe kama nchi zile zingine ambazo zimesonga mbele.